Mbunge wa jimbo la Starehe jijini Nairobi, Kenya, Charles Njagua maarufu kama Jaguar ataendelea kukaa rumande kwa usiku mwingine Alhamisi hii katika kituo cha polisi cha Kileleshwa anakoshikiliwa. Mbunge huyu ambaye pia ni mwanamuziki alikamatwa jana na polisi akitokea bungeni kutokana na kutoa kauli ya kichochezi dhidi ya wafanyabiashara wa kigeni wakiwemo wanaotoka Tanzania na Uganda. Alhamisi hii Jaguar alipanda kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Nairobi. Polisi wameiomba mahakama Jaguar akae rumande kwa siku 14 katika kituo kingine cha Kamukunji. Tovuti ya Daily Nation ya Kenya imeandika kuwa hakimu mkazi Tobiko Sinkian amesema atatoa uamuzi Ijumaa hii na hivyo kuagiza aendelee kushikiliwa. Kwa mujibu wa mwanasheria wa serikali Duncan Ondimu, kulikuwepo na taarifa za kiintelijensia kuwa Jaguar alikuwa amepanga kukutanisha magenge ya wahuni kwenda kuvamia mali na kuwashambulia raia wa kigeni waliopo nchini humo. Kwa kuwa Jaguar alishtakiwa kwa kosa jingine la kuendesha gari kwa hatari Februari 21, mahakama imeelezwa kuwa hapaswi kupewa dhamana kwa kuwa si mkosaji wa mara ya kwanza. Kauli ya Jaguar kuhusu kuwafukuza kwa kuwapiga wafanyabiashara wa kigeni imesababisha hasira kubwa si tu Tanzania bali pia katika nchi zingine. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata updates mbalimbali.